Tukitoka West Pokot tuelekee katika kaunti ya Murang'a ambapo wakulima wa parachichi katika kaunti ya Murang'a wanatarajia ongezeko la mapato baada ya uzinduzi wa kiwanda cha kupakia na kuhifadhi maparachichi kwa njia ya baridi katika wadi ya Ng'araria, eneo bunge la Kandara. Wakulima wamesema wamepitia changamoto nyingi katika kilimo hicho, lakini sasa wana matumaini kuwa kiwanda hicho kitawasaidia kupata faida zaidi kutokana na mazao yao. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Robert Gakure.
Kiwanda hiki cha kupakia maparachichi kimezinduliwa na serikali ya kaunti ya Murang'a na kitakuwa kituo cha kukusanya maparachichi kutoka Murang'a, ambapo matunda hayo yatapangwa, kupakiwa na kuhifadhiwa tayari kwa ajili ya usafirishaji kwa masoko haswa nje ya nchi, ukitarajiwa kuwa na faida kubwa kwa kilimo biashara.
Sasa tuko sawa juu saa hii tunafurahia sana, tunauza avocado vizuri na tumefurahia na najua baadaye tutauza bei kali. Tulikuwa tunauza hapo shilingi 5, sasa hatuuzi shilingi 5.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kiwanda hiki cha kwanza chini ya serikali ya kaunti, Gavana Irungu Kang'ata alisisitiza kwamba ushirika wa wakulima wa parachichi wa Murang'a umewasaidia wakulima kuungana na kupata masoko mazuri kwa matunda yao, huku akiahidi kuwa serikali ya kaunti itaendelea kuimarisha wakulima wa Murang'a ili waweze kufaidika zaidi.
Murang'a is the leading exporter of avocado in the country, and this is the first factory that is owned by farmers. The county government will not operate it. We have only built, but we'll just seed it and give it to the farmers to handle it.
Mkulima amepata kama milioni 25 kwa hiyo miaka 3, na hiyo pesa tunaona itaendelea kukua kuenda juu kulingana na sasa ile soko ambayo tutapata.
Kwa upande wake, mbunge mteule Sabina Chege, ambaye ni mwanachama wa kamati ya kilimo katika bunge la kitaifa, alipendekeza kuwekwa kanuni kuhusu masaa ya kununua maparachichi kutoka mashambani, akisema hili litasaidia kupunguza wizi uliokithiri.
Just for the county government to be able to have the laws and regulations. The people who normally come to buy avocados at night, we should have a regulated time, but between 8 and 5, so that the person who is coming at night, you can only tell he's coming to buy from the ones who have stolen. So once we protect our farmers, we get proper seedlings and farmer education on when to harvest, which is the best fruit size. I know this is going to be a game changer.
Wakulima wameelezea kuwa mara nyingi matunda yao yalikuwa yanaozea mashambani kwa kukosa soko, ila sasa wanaamini kuwa uzinduzi huu utawapa faida zaidi.
Zilikuwa zinatabaa kila pahali, kila mtu mwenye anataka anakuja anachukua.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.